Na upendo ndio Mungu. Wakristo wengi wanajiita Wakristo fake, Wakristo wa mchongo. Hauwezi kuwa Mkristo wa kweli wakati ambapo upendo wa kimungu huna, na ndani yako kuna chuki, ndani yako kuna wivu, ndani yako kuna mambo, kuna furushi kubwa ambalo ni tofauti na upendo wa kimungu. Maana Mungu ni upendo na upendo ndio Mungu. Hivi ni vitu huwezi kuvitenganisha. Maana yake hata kujua kwamba ndani ya Mkristo huyu kuna Mungu ni wakati ambapo upendo wa kimungu unaonekana kwake. Lakini vinginevyo hana Mungu huyo. Hata kama ananena kwa lugha za wanadamu na za malaika, hata kama anahubiri mpaka moto unashuka, hata kama angekuwa na unabii wa kuhamisha milima, hata kama angekuwa na vipawa vikubwa vya kupindukia, Biblia inasema lakini bila upendo ni sifuri, ni kazi bure. Wakristo wengine wanajifariji kwa mambo kama hayo, natumika si na nani, mimi mchungaji, mimi mwinjilisti, oh, mimi mwanakwaya, mimi nani. Anafikiri kwamba mambo hayo ndiyo yanayoweza kumpa acceptance mbele za Mungu. Si kweli. Mungu mtu anayemkubali ni mtu mwenye upendo, maana huyo ana kitu cha kufanana na yeye. Kwa hiyo Biblia ikasema Mungu ni upendo, halafu anaongeza anasema naye akaaye ndani ya pendo hukaa ndani ya Mungu, hukaa ndani ya Mungu. Yaani namna kukaa ndani ya Mungu ni kukaa ndani ya pendo. Tukishindwa kukaa ndani ya pendo, tukishindwa kukaa ndani ya upendo, maana yake sisi moja kwa moja tumejitoa, hatuko ndani ya Mungu wala Mungu hayuko ndani yetu sisi. Si Biblia inasema kwamba naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya nani? Kwa hiyo namna ya kukaa ndani ya Mungu ni kukaa katika nini? Na ndio maana tunaona Mungu ni upendo na upendo ndio nini? Kwa hiyo namna ya kukaa ndani ya Mungu ni kukaa katika nini? Lakini bila kuwa na pendo, yaani tusipokuwa na upendo ule wa kimungu, hapo tunakana hata imani yetu, hapo tunakana hata wokovu wetu, hapo tunakuwa na tangazo baya linatangazwa kwa ajili yetu. Lakini kwamba yeye akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Nadhani utaweza kuelewa vizuri sana kwa nini hapa Biblia inasema Mungu ni upendo. Jamani kanisa, Bwana asifiwe sana. Unajua kwa nini Mungu ni upendo na upendo ni Mungu? Kwa nini? Biblia inasema naye akaaye katika pendo, akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake, kwa kigezo cha upendo, kriteria ya upendo, kwa sharti la upendo, kwamba mtu mwenye upendo, huo upendo wake unamfanya Mungu akae ndani yake, lakini pia na Mungu naye anakaa ndani ya yule mtu, na yeye yule mtu anakaa ndani ya Mungu. Yaani Mungu anakaa ndani ya huyo mtu na huyo mtu anakaa ndani ya Mungu huyo mtu. Kwa nini? Maana kwa sababu Mungu ni upendo. Tunasema kwa nini tunajifunza somo hili kwa kina, kwa undani sana? Kwa sababu utaona kumbe kuna watu wanafikiri wana Mungu, wanafikiri Mungu anakaa ndani yao, kumbe ni uongo, sio kweli. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya mioyo yao kuna chuki, kuna ugomvi, kuna hila, kuna fitina na mambo mengine, furushi kubwa la mambo ambayo ni kinyume na upendo. Upendo una furushi lake kubwa na vitu ndani yake, lakini moyo usio na upendo nao una furushi lake. Kwa hiyo kwa furushi lililoko ndani ya mtu utaona mtu huyu ana upendo au hana, ana Mungu au hana. Rudia tu kusoma huu mstari, unasema hivi: nasi tumelifahamu pendo alilonalo kwetu sisi na kuliamini. Mungu ni upendo, maana yake upendo ndio Mungu, naye hukaa akaaye katika pendo. Yule yani mwenye sifa anayekaa katika pendo kwa sifa hiyo, huyo ndiye mtu ambaye na Mungu anakaa ndani yake. Naye akaaye katika pendo hukaa ndani ya Mungu. Yaani namna ya kukaa ndani ya Mungu, Mkristo kukaa ndani ya Mungu ni kukaa katika upendo. Ukikaa katika upendo, Mungu unamfanya Mungu kukaa ndani yako. Alafu Mungu pia na yeye anakuja ndani yako wewe, ndani yangu mimi anakaa. Kwa hiyo tunapoacha upendo, wakati ambapo Mungu ni upendo, maana yake tunamtoa Mungu katika maisha yetu, wala sisi hatumo tena ndani yake. Kwa nini? Kwa sababu tumekosa kitu kinachomfanya Mungu kukaa ndani yetu na sisi kukaa ndani yake, ambacho ni upendo. Kwa hiyo kama Mungu ni upendo na upendo ndio Mungu, maana yake pasipo upendo hakuna Mungu. Maisha yasiyo na upendo ni maisha yasiyo na Mungu kabisa, yasiyo na Mungu. Bila upendo hakuna Mungu. Kwa hiyo Ni matokeo ya kitu kinachoitwa upendo. Ndio maana najifunza somo hili kwa kina, kwa sababu Wakristo wengi wanafikiri wana Mungu, lakini kwa jinsi walivyo na mioyo yao iliyojaa furushi la kukosa upendo, kumbe hawana Mungu. Kigezo cha Mungu, jambo ni la kumshawishi Mungu kukaa ndani yako, kukaa ndani yetu, kukaa ndani ya kanisa, kukaa ndani ya familia zetu. Hakuna kingine, ni upendo.